A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote anayotupa na kwa siku mpya anazotupa, inshallah tuwe wenye kuzitumia vile anavyotaka Allah, sio tunavyotaka sisi. Iwe kheri kwetu, iwe baraka kwetu, na labda huenda ikawa ni siku yetu ya mwisho fi hadhi dunia, tuwe tulifanya mazuri yenye kumridhi Allah, sio sisi. Ndugu wapenzi, tutakumbushana tena katika yaliyokuwa ya kheri, na leo tutakumbushana adui tuliye naye. Adui unaye binadamu, ujue kila ukiishi, ukilala yuko na wewe, ukitembea yuko na wewe, unapoingia unapotoka hakuachi. Sote tunajua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa indhar, katupa onyo kubwa kuhusu hii ibilisi ambayo tunajua ndio adui yetu. Maana ibilisi ni adui yetu sisi, na Firaun alikuwa adui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akatuambia, inna shaitana lakum adu fattakhidhuha aduwa, ushetani ni adui yenu, basi mchukulieni kama adui. Lakini leo sie huyo adui tunayemzungumza anayejulikana na saa yote tunamsingilizia yeye kuwa katuambia, katutia wasiwasi, katufundisha, katupeleka, katurudisha. Anayafanya hayo sheitani, maanake anatafuta gurupu kubwa, ataka jeshi kubwa ende nalo kesho. Lakini Mwenyezi Mungu atatuhifadhi na atatulinda kama alivyosema, akamwambia illa ibadil mukhlasin, isipokuwa ibadu wangu, waja wangu waliokuwa wana usafi wa nafsi na akili na wakafanya yale niliyowaamrisha, na saa yote wakawa hawataki kukaa karibu yako, wakawa wanakulani, sio kukulani kwa maneno, lakini kukulani kuwa hawatokufata. Kwa hivyo ndugu wapenzi, adui unaye. Tunapozungumza habari ya maadui, huwa tunafikiria wale wanaotudhulumu, wanaotufitini, wanaoturoga, wanaotupiga, wanaotutukana, wanaotufanyia mambo mengi, wanaoeneza habari zetu, kasema huyu adui yangu, huyu mbaya huyu. Lazima tufahamu hao si maadui, ukijua vipi kujikinga nao. Maana Qur'ani ni dawa kwetu ndugu wapenzi. Qur'ani inatukinga. Mwenyezi Mungu akasema Qur'ani ni hijab, ni ukuta ambao uko very strong baina yetu sisi na waliokuwa hawajamuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayemdhulumu mwenzake hajamuamini Allah na hajafuata sawa alivyoambiwa. Anayekwenda kumroga mwenzake hajafuata usawa alivyoambiwa. Kwa hivyo hao ni maadui kweli, ni wabaya kweli, lakini dawa tunazo. Jikinge kwa kusoma Qur'ani, sio kuiweka tu nyumbani, sio kuitia inasoma. Ikiwa unajua kusoma, soma mwenyewe. Tukitoka tunasoma tuliofundishwa, tukilala tunasoma tuliofundishwa, kwa kila kitu. Hasidi yako, adui yako, usimlipize mabaya. Allah anakuambia idfa billati hiya ahsan, mwachie Allah alwakil, yeye ndo atalipa, mlipaji ni Allah. Hawa ni kwa kuwa wako mbali na Mwenyezi Mungu ndio wakaweza kufanya haya mambo, maanake wangekumbuka wakafikiria kuwa dhulma dhulumati yaumul qiyama, kila mmoja hapendi kiza. Leo hapa duniani hatupendi kiza. Taa zikizima dakika 5 watoto wanapiga makelele, sisi wenyewe tunababaika, raha inaondoka. Lakini zikianza kuwaka kila mmoja anafurahi. Sote tunapenda nuru, sote tunapenda mwangaza, sote tunapenda mafanikio. Kwa hivyo hawa maadui ambao wanatufanyia haya mambo yoyote yawe, hawa hawamjui Allah. Hawa japo ni mashehe, japo ni madaia, japo ni watu gani, lakini mtu akifanya haya mambo yuko kinyume na sharia ya Kiislamu. Uislamu haujasema tufanyiane mabaya.
Kwa hivyo ukijua vipi kujikinga nao, ikiwa wao wewe leo unadhani hao ni maadui, maana tunadhani ni maadui, la, kesho watageuka ma best friend kwetu. Vipi ma best friend kwetu? Kwa sababu yale mema yao kesho watakwenda yatoa watulipe sisi waliotudhulumu. Na mema si pesa, pesa ya dunia, ni pambo la dunia, lakini watatoa amali zao za kheri walizofanya. Na si kila mmoja mjinga anayedhulumu wenzake kuwa hafanyi ya kheri. Kuna watu wanafanya mengi ya kheri, lakini na mabaya mengi wanayo, na wakajifanya wanafanya siri, hakujua, wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, al-Basir, as-Sami', ar-Raqib, Shadidul Iqab, wakamsahau wao. Ikawa ni aya moja, inna Allah ghafurur rahim. Inna Allah ghafurur rahim kweli, lakini kwa nani? Kwa vipi? Kwa hivyo hawa kesho watakwenda kuwa ma best friend wetu, watakaotoa mema yao alafu wakafilisika, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwauliza masahaba, mnamjua nani muflis? Wakasema alokosa pesa. Akaambia la. Leo duniani alokosa pesa muflis, aloharibikiwa muflis, aliyefilisika muflis. Lakini yaumul qiyama la, muflis ni yule aliyekwenda na khairi nyingi, lakini zote akazigawa kwa wale aliowafanyia mabaya kesho akhera. Tuache ubaya ndugu wapenzi. Yani ni roho mbaya, yani ni ubaya. Faida gani unapata ila balaa unajivutia? Lakini tuelewe mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema idfa billati hiya ahsan, kwa hao walipe mazuri. Maana ukifanya ubaya na wewe unaingia kwenye kundi la kuwa hukumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa anaweza kukulipia, anaweza kukulinda, anaweza kukunusuru na hao watu kama hao tuliowazungumza. Ni maneno makubwa sana haya, idfa billati hiya ahsan, yani hikma kubwa. Haiwezekani kuwa watu wote wakupende, wakusaidie, wakuseme vizuri, wakufanyie mazuri na hakadha. Kama ilivyokuwa haiwezekani watu wote pia wakuchukie au wakudhurumu au wakudharau au wakufanyie mabaya, haiwezekani. Binadamu tukiishi duniani tuna wema na wabaya, tuna wanaotupenda na wanaotuchukia, saa ingine bila sababu. Basi tu mtu akakuchukia au mtu akakupenda na humjui, mara ya kwanza umemwona, lakini akakupenda na ukahisi mapenzi yake ni ya kweli. Yalianza haya zamani, ndugu mpenzi, sana kwa waja wema. Mitume wote walikuwa na maadui katika binadamu, walikuwa na wachawi katika binadamu wanawadhuru, walikuwa na mambo mengi katika binadamu ambayo si mazuri, na yataendelea hadi kiyama, haya stop. Kwa hivyo wasitushughulisha watu kama hawa, ikiwa sisi tutaweza kujilinda kwa Mwenyezi Mungu na kutafuta msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ulinzi wake, wallahi watarusha mipira ya tennis na itawarudia wenyewe. Hili lazima tuamini. Basi nani adui wangu mkubwa? Kila mmoja ajiulize, ni nafsi yako, ni nafsi yangu. Ramadhani tunajua huyo adui Ibilisi anafungwa yeye na mashetani mengine yote, natoa silisili. Lakini uibilisi uko, ushetani uko, ubaya uko, sasa umetoka wapi? Ndio huyo alokuwa adui yetu mkubwa. Nafsi inakutuma, nafsi inakupeleka, nafsi inakufanyisha. Lazima tuijue vipi nafsi kuishika, ili huyo adui nafsi ageuke awe best friend leo. Kila ukiamka jiulize, leo nia yako ni nini? Maana nia inakaa ndani ya nafsi. Mi leo nia yangu kuroga watu, kukera watu, au kufurahisha watu, au kutafuta watu tukafanya khairat. Tuisemeshe nafsi. Nafsi inataka kulelewa kuliko mtoto. Mtoto hutoka kisha kuwa mkubwa akawa mbali na wewe. Mtoto hutoka hata akiwa mdogo, akenda madrasa, akenda shule. Kuna muda hatuko nao watoto wetu, lakini nafsi haikuachi. Nafsi ikikuacha ujue ndo khalas, bye bye, ushakufa, unakwenda zako, hali pingiti litazunguka halina nafsi ndani la. Kwa hivyo hii nafsi ama ni adui kwetu ama ni best friend kwetu, inategemea mimi na wewe vipi tutaziamil nafsi zetu.
Usiseme nenda kuifurahisha nafsi, hujui wapi unakwenda, au unajua unakwenda kubaya, lakini pia ukaendelea na ukenda, hapo nafsi unaipeleka kubaya. Nafsi yako au yetu, aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa nafsi amara bisu, hii nafsi ndio inatuamrisha mabaya, sio shetani. Tukisikiliza nafsi na tukaiachia inavyotuamrisha vibaya tukafanya, basi huwa tumemwachia shetani, anaipeleka yeye ndo driver, akaisukuma huko, akaipeleka kule, akaipandisha hichi, akaishukisha hichi. Kwa hivyo nafsi amara bisu, sote tunayo hii nafsi, hakuna alokuwa hana. Lakini vipi utailea nafsi hii inapokuamrisha mabaya, urudi ufikirie yale aliyokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikikufundisha mabaya, urudi ukumbuke yale aliyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi hapo utakuwa umeishinda hii nafsi, unapigana nayo. Kwa hivyo sote tunao hii nafsi, kama alivyosema kwenye surati Yusuf, Nabii Yusuf alayhi salam alisema, wama ubarri'u nafsi inna nafsi ammaratu bisu illa man rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Asema siwezi kujidai na kujisema nafsi yangu safi na hii nafsi yangu similiki mimi. Nafsi ambayo unaweza kufanya mabaya ikiwa nimekaa pabaya. Nafsi tutazilea tukikaa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio tu kumtaja lakini kufuata amri, sio tu kusoma maneno yake lakini kuyafuata na kuyafanyia kazi. Nafsi inalainika kwa kumdhukuru Allah na kukumbuka nini amekufanyia. Neema ngapi tumepewa na Allah hatukuziomba. Ya kwanza ni kuzaliwa wewe kwenye Uislamu, hiyo ni neema. Hali waliomba wazee wako, hali wewe uliomba na mtaka fulani awe baba na mama na niwe kwenye dini nzuri? La. Kwa hivyo na mengi aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatukuyaomba, lakini kwa mapenzi yake akatupa. Basi vipi shukrani yetu? Vipi tuzilee hizi nafsi tukae karibu ya Allah? Subhanallah. Hizi nafsi zetu ndio adui mkubwa. Basi nini zinatuamrisha? Kila mmoja anajua wapi zinatuelekeza. Nini nafsi inapenda au haipendi, na kwa nini inapenda na kwa nini haipendi, pia ni suala tujiulize. Sio tu mimi nampenda fulani, ni kitu kizuri kupendana kwa halali, lakini kwa nini nampenda? Kwa maslaha au lillahi ta'ala? Nampenda tufundishane ya kheri au nampenda tuvutane kubaya tuka enjoy? Na ikiwa simpendi mtu pia nijiulize kwa nini simpendi. Sina haki ya kumchukia binadamu yoyote. Aliyenifanyia mabaya pia nisimchukie. Nimuombee Mwenyezi Mungu amhidi ili asiyafanye tena yale mabaya, tufanyiane mazuri. Kwa hivyo sheitani anaichezea nafsi, maana anajua kuwa hiyo nafsi ndio itakayohesabiwa kwa ilivyofanya, wa nafsi wa masawaha. Na hii nafsi ndio kitu muhimu sana kwa binadamu kwenye maisha yake ya dunia na kesho akhera, maana ni nafsi inayochukuliwa tukishaondoka duniani sisi. Ukisikia mtu amekufa, hajabebwa mguu wake wala shingo yake wala kitu chochote, yuko hapo hapo tunamuona, lakini nafsi imechukuliwa, imerudi kwa Mola wake. Tunaposema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani kwa Allah tumetoka na kwa Allah tutarudi. Nafsi ilikuja duniani na nafsi itarudi na kutoka, lakini vipi tunataka irudi nafsi? Maana ilikuja safi, ilikuja nyeupe, ilikuja imejaa rahma, imekuja imejaa mapenzi. Ukimwona mamako unacheka na wewe ni mchanga. Ukiona watu unawafurahia, unawapenda, hujawajua watu hawa namna gani. Lakini na kila tukikua tena tukaelewa ni nani kweli anayenipendea kheri na nani anayenipendea shari. Kwa hivyo adui mkubwa ni nafsi, maana sheitani atakwenda kutukimbia, atasema wala talumuni, msinilaumu, walumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu. Siona hapa kataja nini? Hakusema laumuni macho yenu yaliyetizama, laumuni mikono yenu ilishika, ilaumuni miguu yenu ilikwenda. Wala talumuni walumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu ndo zilipenda zikenda, mimi niliwapa, labda niliwafanyia sababu.
Lakini kama hizo sababu wewe ulikuwa karibu ya Allah unamuomba, atakulinda. Mengi tumefundishwa ya kujilinda na huyu shetani Iblisi. Lakini nafsi ni mimi na wewe kuijenga au kuibomoa. Sheitani ataitia wasiwasi kweli nafsi, ataitia hofu, ataitia sumu kwa kuionyesha mambo mengi ambayo ya balaa, na ahadi pia za uongo nyingi atakupa. Anaweza kukuamrisha mema shetani Iblis, fanya, jenga msikiti, alafu akakwambia basi hujisifu, vaa hivi, kumbe anakuvua nguo, anakwambia utapendeza ukionyesha hichi, ukionyesha hichi ndani ya mwili wako, jibadilishe umbo lako, anakutia sumu kwenye maisha yako, anafanya hizi kazi. Na wewe ikiwa nafsi uliiachia holela holela, basi hapo ndo anaichezea vizuri ya Rabbi. Binadamu huanza kuwa na fikra juu ya nafsi yake, na lazima tuifikirie nafsi. Tena hapo hubadili tabia zake. Nafsi ikifikiria mabaya, ikaangalia yale mambo ambayo twayaita maendeleo, ambayo maendeleo yenyewe balaa tupu, yanatusukuma motoni, basi kwenye fikra ushayapenda, yatashuka kwenye nafsi. Kama ni mambo mazuri yatakushaja, utayapenda, utayafanya, ama kwa siri ama kwa dhahiri, hata maasi yoyote. Tena hapo ikaanza balaa, maumbile yako ukayabadilisha, muamala wako na watu ukaubadilisha, ukawa wewe ni jeuri, ukawa wewe unajijua nafsi hiyo. Na mengi mashakil mengi huanza mtu anapokuwa hayuko karibu ya Allah, hana radhi za Allah aliyopewa Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema zote akazikufuru, akaona yeye bado anaweza kujibadili, anaweza kujifanyisha. Amri za Allah zikawa zero zero, hazitaki, maana asema ni ngumu. Lakini yale anayoyaona mabaya akayaona ni mepesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walakad karramna bani adam, tumemkirimu huyu mja, huyu binadamu wangu, huyu mtu wangu, nimemkirimu nikampa kitu kinaitwa hishma na kuona haya. Lakini tena ukaifikiria nafsi yapenda haya, zikaondoka, hishma ukaiondoa, ukajifanya wewe kama hayawani au kushinda hayawani. Kwa kila aina za ikramu katukirimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katukirimu kutupa akili, lakini hatuitumii inavyotaka. Katukirimu kutupa nafsi safi, lakini tukaichafua. Katukirimu kutupa wazazi, lakini tukawadharau. Ndugu tukagombana nao, mali tukaifirigisa na kuitumia vibaya, na mengi tunayoyajua. Basi je, tuko radhi? Tujiulize kwa yale aliyotupa Allah, au kuna kitu ndani ya nafsi kinachokubabaisha? Bado huko radhi? Bado hujafurahi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Sio tu kujibadili umbo, lakini hasira zako, wivu wako, chuki zako, ugomvi, riaa, hasadi, na yote haya tunayajua si maradhi ya tumbo wala ya mguu wala ya mkono. Haya ni maradhi ya nafsi, amradhi alqulub, maradhi ya nafsi ambayo dawa yake ni Qur'ani, wa shifa lima fi sudur. Ukiwa karibu na Allah ukasikiliza maneno yake ukafuata amri, haya yote utayaona ni mageni, wala huna. Utaona kwa nini nimuonee wivu fulani? Alichopewa yeye ni kiasi chake na changu kiasi changu. Kwa nini nifanye ria, najionyesha nini? Nataka sifa, nipigiwe kofi, nivishwe taji la dhahabu? La, yote haya utakuwa hunayo. Nijibadilishe umbo kwa nini? Na Allah kaniumba hivi, anajua hii ndio umbo langu. Kwa hivyo haya ni maradhi ya nafsi. Na sheitani anaweza kukudanganya na kukwambia una haki ya kuwa hivyo, kujibadilisha, kujifanyisha, una haki ya kuringa, una haki ya kuwadharau watu, akakufanya wewe ujione bora kuliko binadamu wowote. Hizi ni sumu anatutia kwenye akili, zikashuka kwenye nafsi, ukaona it's okay. Tujue nini tunataka binadamu. Tushukuru kwa yale tulionayo, tuliopewa, kabla hatujachelewa, maana tutaondoka tena. Shukrani tutakwenda shukuru wapi ndani ya kaburi? Shukrani ni leo, kila siku tumshukuru Allah. Tukijijua sisi ni nani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Basi tutazilea nafsi zetu ziwe rafiki badala ya adui. Maana ukimfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri na akakuleta duniani msafi, basi utailea nafsi yako, itakuwa rafiki yako badala ya adui. Zitakuwa nafsi almutmainna, nafsi zilizotua, nafsi zilizokuwa na raha, nafsi zilizokuwa hata kama hazina mali, hazina watoto, hazijaoa, hazijaolewa, lakini ziko radhi kwa yale aliyopangiwa. Na kila linalokupata duniani pia utakuwa radhi nalo, utasema alhamdulillah, utamshukuru Allah. Tusimlaumu binadamu, tusimlaumu ibilisi saa yote au binadamu wenzetu, ikiwa sisi wenyewe tuko mbali na amri za Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Binadamu watakuja, wale ni maadui binadamu, na ibilisi ataongeza yake, kwa sababu nafsi imeshachafuka, haisikii tena. Mangapi tuliokataza lakini tunayafanya. Mafashion, nimezungumza sana kuhusu fashion zilizoko leo, nyusi za kubandika, kope za kubandika, kila kitu cha kubandika. Umebakisha nini hujabandika wewe mwanamke wa Kiislamu? Na kwa nini unabandika? Mtu anaolewa ni biharusi pia lazima abandike feki feki, kila kitu feki. Unakwenda kuvivua nyumbani, halafu mwanamume unashinda naye, unalala naye, uko feki feki, uvilivua umebaki wa kweli. Alikuona ulikuwa huna feki, na kama alikuona una feki, basi ulijidanganya nafsi yako. Utaishi feki feki mpaka lini? Kuwa natural, kuwa wewe mwenyewe. Mwanamke wa Kiislamu anayejifaragua nje, hiyo ni tabarruji jahilia ambayo imelaaniwa, imekatazwa. Basi vipi wewe? Zina na haramu tunazishikilia, tuliambiwa la takrabu zina, musile haramu, msikurubie, msipe sababu zina. Basi nani wa kulaumiwa? Utamlaumu shetani? La, tuzilaumu nafsi zetu, ndio shetani mkubwa. Shetani anasema kesho atatukimbia. Iblisi ni adui kweli kama alivyotueleza Allah, lakini Allah kasema mumchukulie adui leo, tutamchukulia rafiki tukikaa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yatasogea. Tusogee kwa Allah, tumuombe msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumlinganie yeye kwa kila jambo. Tena Ibilisi atakosa nguvu, hana nguvu. Wewe ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, Ibilisi anakwenda zake, anaogopa. Lakini ni mara ngapi tunasahau, ni mara ngapi tunatoka hatusomi, ni mara ngapi tunashinda hatusomi Qur'an, ni mara ngapi swala tunazidharau, ni mara ngapi swala zetu za haraka haraka, alhamdulillah ishaondoa wasiwasi. Hal sala wasiwasi? La. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia ya Bilal, arihna biha, tufurahishe nayo nini? Adhini waingie sala. Anasema sala kurata aini yangu, ni kifurahisho cha nafsi yangu. Na mimi na leo na wewe tuseme maneno kama hayo. Kwa hivyo tumlinganie Allah, Ibilisi atakosa nguvu. Leo tumewategemea waganga na watu na fashion na kusema ni maendeleo. Twaendelea wapi? Twaelekea wapi? Lazima tujiulize. Kila mmoja anayesema hili neno maendeleo, tujiulize maendeleo haya kwenda wapi? Tujiulize nani kaleta hayo maendeleo? Wapotofu tuliokuwa kila mara kwenye Surat al-Fatiha tunaombea Mwenyezi Mungu, usitupeleke kwa wale walioghadhibikia na ukawakasirikia, yani Mayahudi, Manasara na katika Waislamu waliokuwa wanafuata njia mbaya wasio marafiki zetu. Lakini halafu wapi tunaelekea? Na Allah kasema hawatapumzika Mayahudi na Manasara ila mfuate mila zao. Ndio hizi mila tunasema maendeleo zinatokana na wao. Maendeleo gani haya ila kujisukuma kwenye balaa tu. Kwa hivyo hatuingii chachi, hatuendi temple, hatufanyi ibada za Kiyahudi, lakini mangapi tumeyashika mambo yao tukayatia kwenye maisha yetu. Leo kila kitu tunasema Islami, Islami, Islami. Uislamu huu lini ulikuja? Maana Uislamu tunaojua ulikuja karibu karne 400 na kitu juu, na yote tumeyajua. Sasa huyu Uislamu mwingine ulitokea wapi? Kucha Islami, ngoma Islami, nguo Islami, sijui kufanyaje chakula Islami. Huu Uislamu ulikuja na nani?
Ulianza lini? Huu ni upotofu, lazima tujue nini tunafanya. Kwa hivyo binadamu hataki kujua, anafuata tu. La, lazima tusome. Ukisema unajipenda, watu hudhani labda unajisifu, unajiona. La, kujipenda ni kujipenda kwa kufanya mazuri na yale ulioamrishwa na kuwafuata wenzako ukawaita kwenye grupu. Sio kujipenda kwa kuringa, la, sio ile. Ukisema najipenda, jiulize unajipenda vipi? Kwa kuonekana wewe bora? Kwa kuonekana wewe hodari? La. Ukisema unajipenda, basi ni mwenye kuilinda nafsi yako na kuwaita wenzako kwenye kheri. Lakini kujipenda kwa kweli ni kujilinda na nafsi isipotee na kuilea, na tena uweze kuwasaidia na wengine. Maana sisi khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ndio hapo tutakuwa tunajipenda kwa kheri na tunawapendea wenzetu kheri, na kama Allah alivyotukusanya sote tukapendana duniani kwa ajili yake, basi na kesho atatukusanya pia kwenye pepo ya Firdaus insha Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin.